Karibu sana, hii ni Neema ya Mungu Yawe TV.
Kifungu cha 10. Andika Wakorintho wa pili sura ya 5 kifungu cha 10. Sasa tumemaliza hapo. Jambo lingine sasa ambalo tuliliacha kulifafanua sana pale katika misingi ni uinjilisti. Uinjilisti upo hapa katika namba 6. Tunaposema neno uinjilisti ni nini? Tunapoongelea juu ya uinjilisti, kwanza tutambue mambo haya mawili, mwinjilisti na uinjilisti. Ziko tofauti gani pale? Mwinjilisti na uinjilisti. Kule au ulikuwa unanyosha tu? Sawa kabisa.
Uinjilisti ni huduma,
Uinjilisti
au kipawa, na mwinjilisti ni mtu ambaye anainjilisha.
Kwa hiyo mwinjilisti ni mtu, lakini uinjilisti ni huduma.
Ni huduma au kipawa.
Iko vizuri kweli hapo?
Amina.
Yeye amesema kwamba mwinjilisti ni mtu, lakini uinjilisti ni huduma.
Amina. Amina.
Ndio.
Ndio. Amina.
Ndio hapa.
Inaweza akawa sawa, lakini kuna ukakasi kidogo.
Haijajitosheleza.
Uinjilisti ni kuinjilisha.
Ndio.
Mwinjilisti ni kuwa na kile kipawa cha kuinjilisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu ni mwinjilisti, kwa maana yake ana kipawa cha kuinjilisha.
Ndio.
Sasa umesema kuna mwinjilisti na nini
Mwinjilisti na uinjilisti.
na uinjilisti. Kwa hiyo akienda kumshuhudia mtu kule, ndio anafanya uinjilisti, anapomwambia mtu habari ya neno la Mungu.
Ndio.
Lakini sasa yeye ana kipawa cha kuinjilisha.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kuinjilisha ni kufanyaje sasa? Unapoinjilisha
Unapoinjilisha
unafanya nini?
ni kufanya huduma ya kuwaleta watu kwa Kristo.
Kwa hiyo unarudi kwenye huduma sasa. Ndio tunajifunza, tunaendelea kujifunza kwa neno hili. Kuna mwingine anaweza kufafanua, hawajakosea, lakini bado tunaingia kwenye chumba zaidi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Uinjilisti ni yule mtu anayefanya ile huduma. Uinjilisti ni kile kitendo cha kushuhudia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio, ni kile kitendo. Ndio kuinjili. Mika Bendi.
Uinjilisti ni uenezaji wa habari njema.
Uinjilisti ni uenezaji wa habari njema.
Habari njema. Lakini.
Fanya kazi kama mwinjilisti ni vipaji ambao umepewa na Mungu, karama zile za uinjilisti. Sasa ndio anayefanya ni mtu kweli, na anafanya huduma ya uinjilisti na zinafanywa na mtu lakini mwenye appearance ya uinjilisti. Kwa hiyo ni mtu anayefanya kazi. Kuna mwingine ana vipaji kama Mika Bendi. Sasa mimi siwezi kuwa kwaya master kwa sababu sina kipawa kile, lakini tunamuita ni kwaya master au Ben nani, Mkaeli Benedict. Basi kuna vitu ambao sasa tunamuona mtumishi wa Mungu ambao sasa ameitwa na Mungu kwa kipaji kama mwinjilisti, ana kipawa cha kufanya uinjilisti. Kwa hiyo ni mtu anasimama ambaye ana kipaji kile. Lakini tunapoona kwamba tendo la uinjilisti ni kueleza habari njema za ufalme wa Mungu na kuleta matokeo kwa Mungu. Ni kueleza habari njema za ufalme wa Mungu na kuleta matokeo kwa Mungu. Ndiyo tunafanya uinjilisti. Tunaeleza kwa njia gani? Tunatumia hadithi zetu, jinsi tulivyokombolewa. Lazima tutumie hadithi zetu tunapowafikia watu mahali walipo, kwa sababu hapa tumeitwa kwa njia mbalimbali. Ndio maana tunapofanya sasa tafasiri nzuri ya uinjilisti ni kueleza habari njema za ufalme wa Mungu, alafu tunaleta matokeo kwa Mungu. Tunapowaona watu hao wameamini wakaja, tunamletea Mungu matokeo. Kwa basi ni habari, lakini kwa njia gani? Tunazama sana tena, tunasema kwamba lazima tueleze juu ya hadithi zetu, Jinsi tulivyokombolewa. Hadithi zetu zinaelezwaje? Ile hadithi yetu ya uinjilisti unaweza ukaielezaje? Unapoenda kushuhudia, ufanye uinjilisti, utaanzaje? Simesema wainjilisti nyie, mnaenda kufanyaje sasa kwenye majumba ya watu huko mitaani, barabarani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napokuwa kule mtaani na eleza habari njema ya Yesu Kristo, hususan nikianza na hadithi yangu, lazima nianze na hadithi yangu kwa maisha yangu kabla ya mimi sijamjua Kristo.
Ndio.
Lakini pale katikati tena nitaelezea jinsi ambavyo mimi nimempokea Kristo, lakini mwishoni nitaelezea habari yangu jinsi inavyoendelea nikiwa ndani ya Kristo.
Kwenye miji za watu, mabarabarani, sisi tuwe wanyenyekevu ambao wabatizi tulioitwa kwa kusudi la Mungu. Lakini si hivyo tu, hautaishia kueleza hadithi yako tu. Eleza tena hadithi ya Mungu. Lazima ueleze kwenye uinjilisti, ueleze hadithi ya Mungu. Kristo alikuja kufanya nini katika ulimwengu huu? Lazima unaelezea habari hizo kuhusu Mungu, jinsi alivyofanya kazi yake. Lazima ueleze maeneo mengine ambayo tena kwamba tunajua ulimwengu kuna muumba wetu, tunajua kuna anguko la mwanadamu, tunajua upo ukombozi. Ni hayo sasa ambayo unajikita nayo katika kuwashuhudia wengine, ili wajue kwa wakati mchache sana, ili wakuelewe mapema. Kwa hiyo usipende kujiita mzuri sana mahali unapoenda kwamba mimi niko vizuri sana, sifanyi nini. Eleza Kristo alivyokuchukua, jinsi ulivyokuwa mwovu na jinsi alivyokubadilisha, na unaendeleaje katika maisha yako, ili watu wajifunze kwako, kumbe hata sisi tunaweza tukabadilika kama huyu. Lakini vile vile tena wataalamu wanasema kwamba matendo yana sauti. Matendo yana sauti hata hujaongea. Ndio maana wengine wanakamatwa na mapolisi kwa sababu muonekano wako tu unatatanisha. Wewe sio mhubiri, wewe ni tapeli. Natumia wakati mwingine na mtu mwingine tulikuwa tunaenda Mwanza pale, alinyang'anywa Biblia, lakini alikuwa ni mtu mzuri tu, muonekano wake ulikuwa na matatizo. Kwa sababu wakati tunaenda sasa kusoma kule Mwanza, jamaa huyo alienda kwanza ni mwanafunzi wa chuo, lakini amevaa suruali yenye nani mifuko mengi sana, mifuko fuko mengi sana. Sasa hata amejibanabana sana, anaonekana mavazi ambayo hayamletei Mungu utukufu. Mpaka tulirudi tena kusema ndio akaachiliwa, lakini akaona kumbe ni mtu mwema, lakini muonekano wake haumtukuzi Mungu. Anzia mavazi yako, tembea yako, msemo wako, umtukuze Mungu. Sio mavazi ya gharama. Tuzungumze mavazi ya gharama, ni mavazi ya kiutu uzima ambayo yanamtukuza Mungu. Mambo ya gharama sasa ni ya kwako, lakini tunasema mtu anafua nguo yake vizuri, unaipiga pasi kama na vilaka, unabandika vilaka vizuri nakaa vizuri, napiga na kapasi kidogo. Sasa naona ukweli mtu yuko mstaarabu. Biblia yako haijapasuka pasuka. Pasuka, tunaheshimu neno lako la Mungu. Naleta na Biblia nyingine haina ukurasa kwanza. Natumia akili zako tu. Unafanya hivyo, Biblia haina ukurasa. Hata wakati mwingine unaigeuza. Kuna mtu mwingine kwa tunashuhudia na ameigeuza maandishi yako unasoma. Unasoma kweli Biblia wewe? Amefanya tu kama biashara tu kwenda mitaani kule kuonekana. Ni kitu ambacho cha ajabu kabisa. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayoangalia kwa kazi ya Mungu kama Wabatisti, tunajengwa kwa misingi hiyo ili kwamba tumletee Mungu utukufu. Kwa hiyo maeneo hayo ambayo ndio tulikuwa bado hatujafikia hayo, lakini kama kuna maswali dakika 12 na ngapi na ziko chache, lakini nimeziacha nyingi kidogo, kama dakika 17 sasa. Niambia niishie saa 6:30 na mimi siwezi kuvunja Kairos. Tumefunga maagano na Kalijeni kwamba tuondoke pale saa 6:30. Muda unalipwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nina swali, lakini pia nataka niseme ambacho nimejifunza hapa zaidi kwamba hata kama hauna karama ya uinjilisti, unaweza ukahudumu kwa namna ya mwenendo wako, ukafanya uinjilisti wa vitendo. Kawa na ni kijana ambaye kwa kweli mavazi yako Maisha yako kiujumla yamtangaze Kristo, ufanye uinjilisti wa namna hiyo. So kwa sababu huwezi kushuhudia ndo wategemea wainjilisti kufanya kazi ya Mungu, hapana. Hicho ndicho nimejifunza hapo, lakini pia nataka niulize swali hili kwamba hivi unaweza ukahitaji, imetokea watu fulani hawajaokoka, yawezekana wako karibu na makanisa alafu hawaokoki, wana muda mrefu hawaokoki, inatokea shida pale, hiyo shida kumpata Kristo, unaweza ukaweka kwenye mfumo gani? Wameinjilistiwa vipi katika hiyo?
Hapo wameaminije? Wameona nini?
Yaani kwa mfano imewapiga gonjwa, limewapiga gonjwa pale, toka mama baba, baba watoto, wanarudi tena tu, yaani ni kuumwa mwanzo mwisho, alafu wanapokuja kuna nilii.
Karibu sana, hii ni Neema ya Mungu Yawe TV.